Mtazamaji, mamlaka za usalama jijini Nairobi Alhamisi hii walijihami vilivyo kutibua waandamanaji vijana wa milenia na Gen Z ambao wameapa kusimama kidete dhidi ya ushuru mkubwa ambao serikali ya Rais William Ruto inawatoza Wakenya. Vijana hao katika maandamano ya kupinga mswada wa fedha 2024, polisi kutoka vitengo mbalimbali, wengine wakiwa kwenye magari, malori ya maji ya kuwasha, wengine wakiwa kwenye farasi na wengine wakiwa na bunduki kadhalika, mabomu ya kutoa machozi, walipata wakati mgumu wakiwa na vijana hao kuwatawanya waandamanaji kwa ambao walikuwa wanaandamana kwa amani. Waandamanaji mjini Nairobi na nchi nzima wakiwa kwa makundi mbalimbali waliwatatiza polisi kudhibiti na wamesisitiza kuwa ni lazima serikali msikilize mwananchi wa kawaida, kwani maisha yamekuwa magumu licha ya ahadi zilizotolewa na Rais William Ruto wakati wa kampeni. Kupitia mswada wa fedha 2024, ushuru unatarajiwa kuongeza dola bilioni 2.7 ambayo ni sawa na asilimia 1.9 ya pato la taifa na kupunguza upungufu wa bajeti kutoka asilimia 5.7 mpaka 3.3 ya pato la kitaifa.